Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili, moja ya kauli ambayo imeonekana kutikisa na kuzua mjadala katika maeneo mbalimbali ni kuhusiana na elimu. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa akiwa katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM alibainisha kwamba kwa sasa umefika wasaa wa kuleta mjadala wa kitaifa kujadili kuhusiana na elimu, akigusia kuporomoka kwa ufaulu huku shule binafsi zikifanya vizuri dhidi ya shule za serikali. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye ninakualika kwenye Mizani ya Wiki juma hili, na leo tutajikita basi kuweza kuangazia kwa nini tumefika hapa na namna ambavyo tunaweza tukanasuka katika hili tunalopitia. Studio tumemwalika Dr. Rajabu Chipila, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Shukrani kabisa.
Lakini pia tunaye Boniventura Godfrey, wakati mwingine anataka aitwe Boniventura kutoka HakiElimu. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Mambo yasemaje?
Salama kabisa.
Ni kauli ya namna gani na nyie wadau wa elimu, tukianza na Boniventura, mmeipokeaje hii kauli ambayo imetoka kwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa?
Kwa kweli kwa kauli kama ile sio kwamba jambo la kushtukiza sana, kwa sababu sisi hata HakiElimu kama HakiElimu ni kwamba tumekuwa tunazungumza kwa kina kwamba hali ya elimu sasa hivi sio nzuri, na ilifika mahala hata mwaka jana tulitoa press statement kutaka kuwe na mjadala wa kina kuhakikisha kwamba tunakuwa na makubaliano ya pamoja kwamba nini falsafa ya elimu yetu, na hata mwaka jana tukashirikiana pia na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa na education symposium kujadili kwa kina, na nashukuru alikuja Waziri Jafo kwenye ule mjadala, na kikubwa zaidi tutaka kuwa na mjadala kuanzia pale kwamba nini falsafa ya elimu yetu, tunataka tuandae watoto wetu wawe wa namna gani, na kilitusukuma zaidi kwa sababu ya hali ya elimu ilivyokuwa inakwenda, kwa sababu ukijaribu kuangalia vitu mbalimbali, hata tafiti mbalimbali, hata juzi Benki ya Dunia imetoa utafiti inaonyesha kwa kweli ubora wa elimu Tanzania umeshuka, na sio kwa tafiti tu, hata kuna mdau mmoja juzi wakati wa mkutano wa Mheshimiwa Rais na wale wafanyabiashara alionyesha uthibitisho rasmi kutoka kwenye kampuni yake jinsi ambavyo anapata shida kwa hawa wanafunzi ambao wametoka chuo kikuu.
No.
Kwa hiyo kuna picha ambayo iko kwenye elimu ya msingi, iko sekondari, iko hata chuo kikuu. Na ubora wa elimu tusiuzungumze tu kwa elimu ya msingi, sekondari wala chuo kikuu. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia hata tafiti mbalimbali, watoto wanafika mpaka darasa la tatu wakiwa hawajui kusoma kwa ufasaha habari ya darasa la pili. Na hizi ni tafiti ambazo zipo, tafiti za uwezo ambazo zimeonyesha, unakuta kwamba kati ya watoto 10 unakuta ni watoto 4 au 5 ndio wanaweza kusoma kwa ufasaha wakiwa darasa la tatu habari ya darasa la pili. Na kuna kipindi ambacho ilifika mahala mtoto anamaliza darasa la 7 akiwa hajui kusoma na kuandika. Sasa hilo ni eneo moja kwenye uwezo, lakini kuna changamoto nyingine ambayo tunaiona pia hata kwenye ufaulu. Na tumekuwa nayo ya muda mrefu sana na imefika sasa hivi sasa hata sisi hatuamini, sawa ufaulu umeanza kupanda. Tumetoka tulikuwa nao tulifika mpaka mahala ufaulu ni asilimia 30 tu, kwamba asilimia 70 wamefeli. Sekondari ikawa mpaka asilimia 46. Sasa ikaja mpaka tume, lakini vikaingilia vitu vingi sana katikati hapa vinaitwa matokeo makubwa sasa. Sasa matokeo makubwa sasa kwa miaka mitatu ya awali walisema lazima wapandishe kutoka kwenda 60, watoke 60 kwenda 70, watoke 70 kwenda 80. Na tukaanza kuona kweli vinapanda vile, lakini kwa spidi ya ajabu sana bila chochote kufanyika kule chini. Kwa hiyo kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana na matokeo yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kama tutapata muda tutaeleza kwa nini tumefika huko. Lakini hiyo ni hali halisi ambayo nafikiri kila mdau yoyote sasa anawiwa kusema kwamba tunahitaji mjadala wa kina kujadili na kuwa na makubaliano ya pamoja kuhusu hali halisi ya elimu yetu, kwa sababu hata ukisoma sera yenyewe ya elimu na mafunzo haijazungumza bayana changamoto kubwa sana, kwa sababu imezinduliwa mwaka 2015, ni sera ya mwaka 2014. Ukiangalia hali ya elimu walivyojadili pale, walipaswa kwenda kwa kina kuzungumza swala la ubora kwa kina sana, na mwisho wa siku ndio iji ianze kuzungumza hayo matamko 50 ambayo na cha kushangaza zaidi, ukisoma ile sera kwenye yale matamko 50, matamko ni takriban chini ya 10 ndio yanazungumza kuhusu ubora, mengine yanazungumza vitu vingine ambavyo hayagusi sana ubora. Kwa hiyo swala la mjadala kwa kweli ni swala muhimu sana. Tujadili, tuwe na falsafa yetu, tukubali kabisa sisi tunataka Mtanzania awe nani. Na baada ya kukubali tunataka Mtanzania awe nani, mwisho wa siku sasa tuweze kuweka mikakati ya pamoja na kuisimamia.
Na kuondokana na changamoto za nakuja leo mtu anasema hiki hapa, nataka hiki hapa, nataka hiki hapa. Nafikiri tukipata muda pia tutajadili hizo changamoto ambazo tunaziona zinaendelea kwa kila mtu anayekuja anataka cha kwake ndio kipewe kipaumbele zaidi.
Dr. Chipila, imekuwaje tumefika hapa na leo rais wa awamu ya tatu anasukumwa ama anawiwa kusema kwamba wasaa wa kufanya mjadala ni huu?
Mimi naweza nikasema kwamba tatizo hili si jipya kama alivyosema Boni, na msingi wake ni urithi wa mfumo wa elimu tulionao. Sisi tumepata uhuru mwaka 1961 na tulirithi mfumo wa elimu kutoka kwa wakoloni. Mfumo wa elimu wa kikoloni ulikuwa na malengo tofauti kabisa na malengo ya nchi huru kama Tanzania. Tunajua, tumesoma kwenye historia hata ya shule ya msingi kabisa kwamba wakoloni hawakupenda kutufundisha, kutuelimisha sisi ili tuwe na elimu tujitambue au tujitegemee. Walikuwa wanataka wataalamu wachache ambao wanaweza kuhudumia mfumo wao wa kikoloni ili kufanikisha malengo yao ya kikoloni. Haikuwa elimu ya kutuwezesha sisi wa Tanzania tujitambue, jambo ambalo ndio la msingi katika elimu. Elimu maana yake ni kumwezesha, kumpa mtu maarifa ya ziada aweze kudhibiti mazingira yake anayoishi. Ndio elimu, sio kitu kingine tofauti. Elimu maana yake ni kwamba ni mazingira, ni maarifa unayopewa uweze kudhibiti mazingira unayoishi, si mazingira ya mtu mwingine, ya kwako. Kwa hiyo kama wewe unaishi Chang'ombe, uwe na uwezo kuijua Chang'ombe yako. Kama unaishi Maposeni kule Ruvuma, uwe na uwezo wa kuielewa Maposeni. Ndio elimu. Sasa mkoloni hakutaka hayo. Yeye alikuwa anataka kutupa elimu, maarifa machache ambayo yatasaidia mfumo wake wa unyonyaji. Sasa sisi tuna miaka 50 na ngapi sasa tangu tupate uhuru? 56, 57.
Yeah.
Hadi leo tunaendelea kutumia mfumo ule ule. Matokeo yake ndio haya, hatujabadilisha chochote. Tumenakili ule mfumo na tunaishi nao, hatujabadilisha. Sasa fikiria malengo ya mkoloni unakuja kuyatumia katika nchi huru miaka 50 hadi leo. Hatuwezi kwenda kokote. Ndio msingi wa yote haya. Tunaweza tukaongea, tukajadili, lakini hadi pale ambako tutakaa kama nchi tukasema, kama ambavyo Boni amesema, tuwe na falsafa kwa ajili ya Watanzania. Elimu yetu sisi lengo lake ni nini? Hatuna lengo la kuwawezesha Watanzania kuijua Kenya au Uingereza kama ambavyo tunafikiria. Lengo la elimu ni kutuwezesha sisi Watanzania kuifahamu Tanzania yetu. Kuwafahamu watu wengine ni ziada.
Kwa hiyo kwa maneno yako Dokta, unaweza ukahisi kwamba hata mtaala wetu pia ni shida.
Ndio maana yake ni shida. Kila kitu ni shida. Tunachokisoma ni tofauti kabisa tunachokihitaji. Tunatumia lugha tofauti, kwa sababu mkulima wa mpunga kule Igawilo hahitaji Kiingereza ili kulima mpunga wake. Ukienda kumsikiza mkulima analima mpunga pale, hatumii neno la Kiingereza pale. Ama atazungumza Kiswahili, atazungumza Kikinga, atazungumza Kihehe, atazungumza labda Kinyakyusa. Makonde wa Mtwara anapolima korosho hazungumzi Kiingereza pale. Anazungumza Kimakonde, anazungumza Kiswahili. Sasa mfumo wetu wa elimu wote umevurugika kwa sababu tunajifunza vitu ambavyo havihusiani. Sisi tunajifunza mmomonyoko wa udongo kwenye mtaala wetu, lakini wanafunzi hawajui kwamba wanajifunza mmomonyoko wa udongo, kwa sababu kama angekuwa anajua mmomonyoko wa udongo anachojifunza asingeshindwa. Lakini wanafunzi wa sekondari tunashindwa kuanzia shule ya msingi pale, kuanzia sekondari wanapotumia Kiingereza au vyuo vikuu, wanafunzi wanakariri tu erosion, soil erosion. Hawajui kwamba ni mmomonyoko wa udongo ambao unatokea kwao pale kila siku mvua ikinyesha, wanakusanyia udongo kwenye nyumba ili udongo, nyumba zetu za udongo zinazo maji yanazoa ule udongo ambao umetumika kutengenezea nyumba yao. Hajui ni hiyo. Yeye anadhani kwamba ni kitu soil erosion ni kitu fulani kimetoka huko Ulaya huko.
Boni, umemsikia Dr. Chipila. Yeye anasema shida ni hata mtaala wenyewe bado una shida, lakini pia ukoloni umetuvaa zaidi, ndio maana tumeshindwa kupiga hatua kwenye elimu. Sera zetu na miongozo yetu ipo salama kutufanya tutembee kifua mbele, tuseme kwamba kama tukibadilisha kwenye mitaala na kuiangalia upya elimu yetu, basi tunaweza tukapata mwelekeo sahihi.
Changamoto iko kwenye mfumo mzima. Unajua unaposema mfumo, meza hii maana yake mguu hili dude hapa ndio mfumo mzima. Kwa hiyo Changamoto aliyozungumza Dokta, mitaala bado iko changamoto kubwa sana. Iko kwenye vilivyomo kwenye mtaala, utekelezaji wake. Na ndio maana nimezungumza, nimesema ili kuja na mtaala lazima tuwe na mjadala wa kina kwamba nini falsafa yetu. Watoto wetu tunataka waweje? Tukishasema watoto wetu waweje, then tutakuja na kitu sasa kinaitwa mtaala. Tutakiweka pale. Tumesema watoto wetu wawe hivi, basi na hiki ndio kitakachotufanya wawe vile. Halafu tutakuja tutatekelezaje huu mtaala? Sasa hii ndio njia ya kuja kutekeleza mtaala. Tutahitaji walimu wa namna fulani, tutahitaji shule za namna fulani, tutahitaji usimamizi wa namna fulani. Tukishamaliza pale, okay, ili waweze kujua kwamba huu mtaala wameufikia, tutatengeneza namna ya kuwapima. Na ili namna ya kuwapima tutaangalia na mbele sasa, kwa sababu nataka waje kuwa watu wa aina fulani. Hapa msingi sawa, hapa sekondari sawa, na kule mbele na penyewe patakuwaje. Na ndio kama anachozungumza daktari hapa. Tukishataka kama ni tunataka Watanzania wawe na uwezo wa kufanya jambo fulani, au tunataka wawe na fikra au na udadisi, baadaye ndio tutakuja tunatakiwa kukaa chini sasa na kutengeneza mtaala ambao utataka kutupeleka kule tunakotaka kwenda. Changamoto ambayo tunaiona sasa hivi na ndio hata daktari alikuwa anazungumza ni kwamba elimu sana ambayo ipo ni ya 2 jumlisha 2. Na ndio maana hata kitu tunachokizungumza maarifa na ujuzi, namna gani ambavyo unaweza ukapambana na mazingira yanayokuzunguka wewe. Ndio maana ya elimu. Elimu imefika mahala unakuta kwamba watu wana graduate, wanamaliza. Unaweza kukuta engineer anashindwa hata kutengeneza daraja hata la kuvukia kuku. Umeelewa?
Kwa sababu amekariri.
Amekariri. Hatuna watu ambao inafika mahala kwa tunasema kwamba hawa wamefundishwa, na kuna changamoto nyingi sana ambazo zimetupeleka kule. Sasa tumezungumza swala la aina ya elimu kwa sababu tumerithi toka kule, na changamoto ambayo tunaiona kwenye mtaala, na changamoto ambayo tunaiona kwenye utekelezaji wa mtaala, na changamoto nyingine nyingi ambazo zinasababisha sasa tuwe hapa tulipo leo hii. Ukizungumza leo tunataka watoto wafundishwe, kuna changamoto kubwa sana kwenye walimu na ufundishaji. Hatuna walimu ambao ni bora. Hata walimu ambao hao ni bora wanaweza kawepo, lakini kuna changamoto ya walimu, mazingira yanayowazunguka. Nafikiri hili hata daktari ataniambia, hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale walipo, mazingira ya kufundishia na kujifunzia unakuta bado ni changamoto. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba karibu nusu ya walimu hawako mashuleni na hawafundishi. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba kuna changamoto ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Tukizungumza sasa hizi mrundikano kwa kitabu hiki ambacho ni cha serikali, ambacho ni data rasmi, unakuta kwamba uwiano wa wanafunzi kwa darasa ni kuanzia 70 mpaka 80. Ingawa lengo na kiwango inatakiwa kuwa watoto 45, 40 mpaka 45. Sasa mwalimu anafundishaje mule ndani? Tumekwenda na kampeni ya madawati Tanzania nzima, sawa. Lakini nakwambia sasa hivi bado kuna watoto wanakaa chini. Niulize kwa nini? Madawati yapo lakini watoto wanakaa chini. Kwa sababu tuna uhaba wa madarasa. Darasa moja lina watoto 80. Tumenunua madawati, tumehamasisha watu kuwa na madawati. Mwisho wa siku madawati yanaweza kukaa kwenye darasa ni madawati 15 tu. Matano, matano katikati, matano pembeni. Kwa maana yake watoto wanaoweza kukaa kwenye darasa, kwenye madawati ni 45. Ukizidisha madawati mwalimu hawezi kupita. Kwa bado kuna wengine wanakaa chini. Kwa hiyo kama walikuwa watoto wako 80, maana yake ni watoto 35 bado wanakaa chini. Na madawati mengine yatakuwa nje na yaishiwa mvua. Kwa hiyo ilitakiwa wakati tunafanya kile kitu tunaongeza na miundombinu mingine. Tunakuwa na darasa A, darasa B. Mwisho wa siku hiyo ndio njia nzuri ya kutatua changamoto ambayo ulikuwa unataka kufanyaje? Kuitatua. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana za kimiundombinu, tuna changamoto nyingi sana za kiusimamizi wa shule, tuna changamoto nyingi sana za walimu, tuna changamoto nyingi sana hata mifumo ya upimaji wa wanafunzi. Utaangalia ndani ya miaka mitano hii, minne nafikiri, tumekuwa na mabadiliko ya mifumo ya kupima watoto zaidi ya mara 5 mpaka mara 6. Na juzi tumesikia kingine mabadiliko ya mtihani, kuweka maswali matano, kuacha mengine 45 yawe ya multiple choice, lakini tubadilisha siku kutoka GPA, akaja mwingine akatoka huku, akaja waziri alivyorudi akarudisha huku tena. Kwa hiyo ni mabadiliko juu ya mabadiliko. Hatuna kitu ambacho tunasimama tunaenda nacho na mwisho wa siku kinatupeleka kule ambako tunataka kutupeleka. Sasa tunapong'ang'ania, na sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, hasa hivi ya kutaka kwamba kuna P4 for results ambayo ilikuwepo sana wakati wa matokeo makubwa sana, kwamba kadri moja ya kigezo ili waweze kupata zile fedha za World Bank ilikuwa ni kuongezeka kwa ufaulu. Kile ilikuwa ni kibaya sana.
Kwa sababu watu watalazimisha ufaulu upande ili pesa iingie, wakati hakuna mazingira yote ambayo yanaweza kutengenezwa kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wanafaulu. Kwa hiyo hii ni kansa ambayo ipo, na ubaya zaidi kwa sekta ya elimu, ukishindwa kujua mlinganyo darasa la 4 la 5, huwezi ukaja ukafanya algebra sekondari kule. Huwezi kuja ukafanya economics vizuri chuo kikuu kule, kwa sababu tayari unakuwa hujajengewa msingi mzuri, na inafika mahala mtu anaogopa hisabati kwa sababu alishindwa kujua mlinganyo mwanzoni kwamba 4x toa 2 sawa sawa na hii, tafuta x. Akishindwa kuijua pale, anatengeneza uoga moja kwa moja na maisha yake yote kwamba hisabati ni mbaya, ambao tofauti na mimi. Mimi hisabati kwangu ni rahisi kuliko kitu chochote kile, kwa sababu nilitengenezewa msingi mzuri wa kuifahamu hisabati kwa sababu ya mwalimu ambaye alianza na mimi darasa la kwanza na la pili na la tatu na la nne. Walitengeneza misingi mizuri na walikuwa ni walimu bora ambao hawakufanya hesabu niichukie, nikaielewa na mwisho wa siku nikaipenda milele. Na ndio maana ni somo jepesi katika masomo yote ambayo nimewahi kuyasoma mimi.
Dokta, tunajinasua vipi na hili janga ambalo tunapitia kwa sasa? Boni anagusia ufaulu umeanguka, lakini kuna ujanja ambao unakuja kutakiwa kuongeza tu bila kurekebisha mazingira ambayo yamfanye mwanafunzi kweli afaulu kupitia uwezo wake wa kumuelewa mwalimu naye kuweza kujibu kile ambacho anakifahamu kwenye mtihani.
Boni ameeleza vizuri sana. Ameeleza mambo mengi, lakini mimi naweza nisema tu kwamba binadamu wenye urazini, wenye akili timamu, akipotea, ukishajua kwamba umepotea, huendelei kupotea. Unasimama, unarudi, unatafuta njia sahihi ili uende unakotaka. Sisi tumepotea. Ukiona kelele namna hii, maana yake ni ishara kwamba tumepotea. Sasa na tumepotea, mnajulikana, tafiti zimefanyika, wataalamu wapo, hata wananchi wanajua. Wananchi wa kawaida kabisa ambaye hajaenda shuleni anajua. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kwenye misingi. Kama ambavyo Boni amesema, lazima tuwe na falsafa. Lazima tuwe na mfumo wa elimu kwa ajili ya Watanzania. Mimi nilikwenda kusoma Afrika Kusini. Sasa mkuu wa chuo kimoja pale wanaitwa KwaZulu Natal alifuta masomo ya Kijerumani na Kiafrikana katika jimbo la KwaZulu Natal. Akashambuliwa sana na wazungu. Kwa nini unafuta? Na alifuta Kijerumani, akafuta Kiafrikana, akafuta na Kifaransa. Alafu akaingiza Kiswahili pale. Wakamshambulia sana. Akasema sisi wa Afrika Kusini, Afrika Kusini ya baada ya 1994, baada ya anguko la sera ya ubaguzi, hatuandai watoto wetu ili wawe wa kimataifa huko Wafaransa. Tunataka watoto wetu wawe wa Afrika. Sasa hiyo ni falsafa. Kwa hiyo kama unataka kuwa wa Afrika, maana yake unawafundisha kwa mtazamo wa Kiafrika, waielewe Afrika. Sasa kama Afrika lugha ambayo inasikika sikika zaidi ni Kiswahili, basi tunaondoa hizo lugha ambazo hazina manufaa kwa Mwafrika, tunaweka lugha ambayo ina manufaa kwa Mwafrika, Kiswahili. Ndio maana tumeanzisha Kiswahili hapa. Alishambuliwa sana, lakini akasimama pale na walikaa kimya. Sisi hapa tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa turudi tuwe na sera zinazonufaisha Watanzania, mfumo wa elimu ambao unawanufaisha Watanzania. Hatuhitaji kila Mtanzania kuwa na shahada, kwa sababu shahada si elimu peke yake. Kwanza shahada ni elimu ya kiwango cha juu ambacho inamwandaa mtu kuwa meneja, kuwasimamia wenzake. Sasa sisi tulikuwa na vyuo vyetu hapa vya katikati. Tunazalisha mafundi mchundo, tunazalisha wahasibu, tunazalisha walimu wa shule za msingi, cheti na stashahada. Tumefuta. Tunataka walimu wote wawe na shahada. Huhitaji kutumia mamilioni ya shilingi kumwandaa mwalimu wa shule ya msingi. Mwalimu wa shule ya msingi anahitaji miaka miwili tu kufundishwa. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tuna cheti, tunakuwa na stashahada. Sasa leo tunataka walimu wote wawe na shahada. Mwalimu unayemfundisha kwa shahada pale wala hatakuwa mzuri kumfundisha mwalimu wa shule, mwanafunzi wa shule ya msingi. Mkali, kwa sababu ni mbinu tofauti kabisa unazozitumia kufundisha sekondari na shule za msingi. Tumesikia saa hizi wanaondolewa sekondari wanapelekwa shule za msingi. Ni hatari. Kwa sababu mwalimu wa shule ya msingi alifundishwa kwa namna nzuri kabisa. Wewe leo ukiongea na mtoto mdogo, tuko wawili, mimi na uko na mimi hapa, uko na mtoto mdogo. Unaongea na mimi nasema, "Chipila vipi? Ujambo?" "Sijambo bwana." Mtoto ujambo.
Unabadilika muda ule ule. Sasa walimu wa shule za msingi walifundishwa namna ya kuwasiliana na watoto wa shule za msingi. Sekondari wanafundishwa kwa namna yake tofauti. Sasa sisi tunachanganya, ndio haya ambayo Bonde ameeleza, tunakurupuka, tunafanya mambo ovyo ovyo. Shule za sekondari hizi ambazo zimeanzishwa kutokana na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1996, tukaanzisha shule za kata. Mimi kwa kweli ni mwalimu, ninazunguka huko kwenda kufanya ukaguzi wa mazoezi kwa vitendo. Ni shida. Kilichotokea ni kwamba tumegawa rasilimali ambazo zingeweza kutumika vizuri zaidi, lakini sasa tunazitumia visivyo. Mimi nitoe mfano tu, kwenye wilaya yetu ya Lindi vijijini kulikuwa na shule, wakati mimi nasoma kulikuwa na shule moja tu ya wilaya. Ile shule ilikuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 320 kwa 40 40 mikondo miwili 320. Lakini ilikuwa ni shule moja, ilikuwa inadahili wanafunzi 200, 280 wilaya nzima. Leo hivi ile wilaya kila kata ina shule. Matokeo yake ni kwamba shule zingine zina wanafunzi 70, walimu watatu. Maana yake nini? Kwamba hao walimu watatu wangekuwa wamekusanywa wakawekwa kwenye shule moja au mbili au tatu kwa kila wilaya, maana yake wangefanya vizuri zaidi kule kuliko hapa, kwa sababu mnaweka walimu watatu, walimu watatu hawawezi kufanya chochote. Wanafunzi wanakaa shule miaka 4 hawajifunzi, wanamaliza. Lakini kwa sababu tunataka pesa za Benki ya Dunia, wanafaulu hawa, si ndio umesema mheshimiwa? Ndio tena sasa wameshafika chuo kikuu, tuna wanafunzi sasa. Tulikuwa tunalalamika kwamba sekondari kuna wanafunzi ambao wanaenda shule form 1 hawajui kusoma na kuandika. Sasa hizi tunao chuo kikuu wanajua kusoma na kuandika, lakini hawana uwezo wa kumudu masomo ya chuo kikuu. Na mfumo ni hizi shule wameshafika tayari juu kabisa. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna janga, ni janga kweli, na ni kwa sababu ya haya matamko tunayosema, lazima tuwe na msingi, tuwe na falsafa moja ambayo haitachezewa, kama ambavyo mheshimiwa amesema. Waziri akiingia anaenda kutekeleza kile ambacho kimewekwa, kama ambavyo wimbo wa taifa haubadilishwi tu kwamba hata hilo neno weka lingine. Wimbo wa taifa ni ule ule. Kama ni nembo ya taifa ile ngao yetu iko vile vile. Hawezi kufika rais akasema toa hiyo, toa hii nani ngao moja weka hii ya upande huu, mimi sitaki. Tunatakiwa kuwa na mfumo wa elimu wa namna hiyo ambao hauchezewi chezewi. Tuwe na falsafa, ikishakaa tunatekeleza. Waziri anaenda anatekeleza kile kilichopo. Hii tabia ya mtu anaingia anaweka cha kwake anatoa. Sasa haya yanatokea, matatizo yametokea miaka ya 90 yanakuja kuonekana leo. Wanafunzi hawawezi kuandika barua.
Athari zake.
Sisi wenyewe hatuwezi kufanya chochote. Mtu anasema habari badala ya habari, anasema lamani badala ya ramani. Na tuna walimu wanafundisha hivyo hivyo sasa shuleni, kwa sababu walimu wenyewe nao wanafanya hivyo, hawajui. Yaani mwalimu hajui kwamba anafanya kosa. Kwa hiyo na mwanafunzi naye anajifunza. Bondi amesema hapa kwamba elimu ni hatari sana, si kama kilimo, kwamba kama mazao yameliwa na nzige mwaka huu, mwakani unapanda tu, si miezi 6, miezi 3, miezi 3, 4, 5, unavuna, inaendelea.
Mvua itakuja na
Elimu ukiharibu leo, una miaka kizazi kizima kimeharibika.
matokeo yake ni
Na hapa haya tunayozungumza, maana yake tayari walimu hao wameingia kwenye soko, wako shuleni, wanafunzi wako makazini, hali ni mbaya.
Naam, wakati wetu unatukimbia, lakini Boni utatumalizia. Daktari ameweza kutupitisha katika kile ambacho anaamini kwamba kinaweza ikatunasua hapa ambako tumefika. Nyie mmekuwa mkifanya tafiti mbalimbali. Kupitia tafiti zenu mnahisi kwamba tunaweza kweli tukaondoka katika hili janga na hatimaye tukawa ni nchi yenye ustawi kupitia sekta yetu ya elimu?
Kila kitu kinawezekana, kwa sababu na ndio mantiki ya kupewa elimu. Kupewa elimu, tuna uhakika wa Tanzania wapo ambao wamesoma, wanaweza kutusaidia kuwa na huu mjadala, na mwisho wa siku tukakubaliana tukasema hivi ndio tunatakiwa kwenda na hizi ndio njia za kutatua. Ninachoweza kuzungumza ni kwamba tusiogope wingi wa wanafunzi, na nafikiri hii ni hofu ambayo nafikiri hata watendaji wanayo. Wakiangalia shule ya msingi watoto wako takriban milioni 9 mpaka 10. Wakiangalia sekondari watoto karibu milioni 1.8. Sasa unaangalia namna ya kusaidia wale, unakuta kwamba panic inakuwepo. Jambo ambalo nataka niliweke bayana kwamba tunaweza tukaanza, hatujachelewa.
Okay.
Cha msingi huku tukisubiri mjadala uendelee, bado kuna changamoto ambazo tunaweza kuanza kuzifanyia kazi. Na kikubwa zaidi ni kuanza kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Inahitaji sana uwekezaji. Inahitaji uwekezaji kwa maana ya kwamba Sasa hivi changamoto kubwa ambayo tunao sisi kwa sababu ya ukubwa wa sekta ya elimu ni pamoja na bajeti ndogo ya sekta ya elimu. Bajeti ya sekta ya elimu ndio kipaumbele. Lakini fedha ambazo zinakwenda ambazo sasa hivi ni takriban trilioni 4.7, pesa nyingi inakwenda kwenye kulipa mishahara ya walimu na kwenye matumizi mengineyo. Tunashukuru Mheshimiwa Rais anajaribu kubana, lakini bado kuna matumizi mengineyo ambayo hayana tija. Sasa fedha inayobaki kwenda kwenye maendeleo ni kidogo sana. Utaamini kwamba bajeti ya maendeleo inayokwenda local government authorities kule chini ni chini ya bilioni 300 kwa sekta kubwa ya elimu ya msingi na sekondari ambayo ina changamoto. HakiElimu tulishawahi kufanya utafiti mdogo wa kuangalia zile changamoto za miundombinu, vyoo na madarasa na maabara. Tukajaribu kutengeneza gharama yake. Ilikuwa takriban trilioni 1.4 kuweza kutatua hizo changamoto. Sasa kwa bajeti ambayo inapangwa ya bilioni 200 300 ya maendeleo, unahitaji takriban miaka mingine 7 mpaka 8 kutatua hizo changamoto, huku changamoto zingine zikiendelea. Sasa suluhisho ni kwamba matamko yote ya kimataifa na ambayo sisi tumekubaliana nayo pia yanataka angalau uweze kupanga asilimia 20 ya bajeti nzima ya taifa kwenye sekta ya elimu. Sasa sisi sasa hivi tunapanga 15. Ukiangalia asilimia 5 inayobaki na ukakokotoa kwa bajeti mfano ya mwaka jana ya trilioni 31, unakuta kwamba tunakosa kitu kama trilioni 1.5 mpaka 6, ambao ungeiongeza pale kwenye trilioni 4.7 tungeweza kwa sababu pesa tayari ya kulipa mishahara tunayo, tungeweza kuchukua zile bilioni kadhaa zinazobaki kwa ajili ya maendeleo na hizi ambazo tumezipata huku za asilimia 5 ambayo haiendi kule, tungeweza kupata trilioni takriban 2 ambao tungeweza kuwekeza sana kwenye maendeleo na tungeweza kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia na kujikuta kwamba tunaweza kusaidia. Kuna changamoto nyingine ambayo bado tunayo, tunatakiwa tuifanyie kazi mapema sana sasa hivi. Kuwafanya hawa walimu waweze kurudisha na kuwa na hamasa zao na kuwepo mashuleni muda wote, kwa sababu wana changamoto ya malipo madogo, kwa hiyo wanaamua kutoka shuleni kwenda mitaani. Kwa hiyo tuangalie kwa namna gani tunaweza tukakaa na kutatua kwa mapema madeni yao, changamoto zao na kuwasimamia. Tukajikuta kwamba wakati tunaendelea na mjadala huu, na huu mjadala lazima uongozwe na tume maalum, ikiwezekana tume ya rais, kwa sababu ndio itakuwa na mamlaka ya kuhakikisha utekelezaji unafanyika. Sio tume aunde waziri au afanye nani, hapana. Itoke ngazi ya mwisho ya juu ambayo itaendesha mjadala kwa kutafuta wataalamu ambao watatusaidia kuhakikisha kwamba tunapeleka nchi yetu kule ambako tunataka kwenda. Kwa hiyo mambo makubwa ya msingi: walimu na ufundishaji, mazingira ya kujifunzia na kufundishia, usimamizi, alafu kuacha kuchezea elimu yetu. Leo anatoa mtu tamko mwisho kujiunga kidato cha 5 miaka 25, kesho kutwa baada ya siku 2 mwisho miaka 20. Maana watu hao hawakai wakawa na makubaliano ya pamoja kwa kuwa wamefanya utafiti wakasimamia pale. Inawezekanaje leo unatoa hii umri 25, baada ya siku 2 umri 20?
Kesho nyingine. Wakati wetu umetukimbia sana Boni.
Kweli.
Naam, tumekuwa na pamoja katika Mizani ya Wiki hii leo. Nimekuwa naye Boniventura Godfrey. Huyu anatoka HakiElimu na unaona namna ambavyo anaongea akionekana kuguswa na shughuli za kila siku ambazo wamekuwa wakizifanya katika kupigania elimu ya Tanzania. Lakini pia nimekuwa naye Dr. Rajab Chipila. Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mtaalam sana masuala ya elimu. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi kwa siku hii ya leo, licha kwamba muda wetu kidogo umetubana. Niite Nurdin Selemani kwa niaba tu ya Jamal Hashim ambaye ni mwandaaji wa kipindi hiki, ndio tunakomea hapa kwenye Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri kwa leo.